Kwanza naipongeza Simba kwa kuingia fainali katika ngao ya jamii, lakini pia nafurahi sana kukutana na mtu ambaye nilikuwa namuinda tangu zamani. Yaani safari ya Simba kukosa makombe ilianzia katika michuano hii. Kwa mara ya kwanza Yanga anatupokonya kombe kwenye ngao ya jamii mwaka juzi, goli anatufunga Mayele goli moja. Mara ya pili akatunyang'anya tena. Kwa hiyo hii mara ya tatu. Kwa hiyo makombe yetu tulikuwa nayo sisi yote, yote akayachukua Yanga. Kwa hiyo tunaenda kuchukua makombe yetu sasa. Ametuhifadhia ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo inshallah panapo majaliwa kuanzia kesho tunaenda kulichukua tena kwa yule yule aliyelichukua. Sisi tulikuwa tutaki Azam ende finali, tulikuwa huyu huyu kwa sababu ingeingia Azam finali wangekuja wakasema oh, mmeonea. Sasa huyu aliyotuchukulia kombe letu, huyu aliyotuchukulia makombe yetu yote, tunaenda kuyachukua makombe yetu yote. Na msimu huu sio haya tu ya Tanzania, tunaongeza mengine mawili ya Afrika. Super Cup tunabeba, klabu bingwa tunabeba. Timu nayo ndugu yangu, naonana na Miquissone, umeona hatari ya watu hawa. Ukiangalia beki huku umeona kuna Fondo. Huyu Fondo ukiacha hapa Afrika, hata Ulaya ukaenda kumpeleka pale Uingereza, kumpeleka Hispania, kikosi chochote, timu yoyote anaanza. Yaani ndio maana hata saizi Inonga ana shida sana. Kwa hiyo mimi nina timu nzuri ndugu yangu, nina timu nzuri na naamini kesho tutapata burudani, lakini mimi naiona mechi ya kesho itakuwa ni ya upande mmoja. Yaani mizani itaegemea upande mmoja. Kesho Yanga hawana timu ya kwenda kuisumbua Simba hata siku moja. Yaani mimi finali nishaicheza Singida. Ile mechi ya Singida ndio ilikuwa finali yangu na ndio ilikuwa big match, na ilikuwa katika michuano hii ile mechi ndio itakuwa mechi nzuri kuliko mechi zote zitakazochezwa, na ile hata mechi ya Singida na Azam hautaonekana mpira mzuri kama ule. Mechi ya Azam na Yanga tumeona sio mpira mzuri kama ule. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri ni mechi ya Simba na Singida. Kwa hiyo sasa kiunzi tumeshakivuka, mechi ngumu tumeivuka, ila Yanga tunaenda kujiokotea tumwembe wetu wa uwanja. Kwanza magoli yangu mawili yote ninayo, Inonga naye, Kibu Dennis naye. Sasa Yanga miaka miwili ametufunga kwenye ngao ya jamii, hajawahi kutufunga kwenye ligi. Aliyetufunga hayupo. Sisi hatukufungwa na Yanga, tulikuwa tunafungwa na Mayele. Umeona? Mayele kaondoka. Sasa mfungaji wa Yanga sasa nani? Kwa maana hiyo mimi naamini kesho tunaenda kuchukua kombe. Yaani kama vile mwewe anavyonyakua kifaranga cha kuku, hapati tabu. Kwa hiyo sisi kesho rasmi mimi nasema na hatutafanya sherehe kwa sababu sisi haya makombe ya Tanzania yote haya kwetu sisi sio tunu. Sisi tunu yetu ni kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Haiwezekani timu mpaka saizi inasomeka timu ya saba barani Afrika na isiwe na kikombe cha Afrika. Kwa hiyo msimu huu ndio kwenda kuchukua kikombe kwa sababu na timu bora. Hata ukilinganisha hizi timu za Wydad Casablanca, ukilinganisha timu ya Mamelodi, mimi ndio mwenye kikosi bora. Wale wana majina tu ya wachezaji, lakini kikosi bora kiko Msimbazi. Timu nimeiona jinsi inavyocheza. Inaanza golini kwa goalkeeper, inaanza beki, inaanza kati, inasambaza upendo pembeni, ukiangalia kati pale nina forward bora Jean Baleke, Kibu nani na forward John Bocco, umeona. Kwa hiyo namba 9 nazo mzuri kwa sababu kimataifa zinashinda, ligi zinashinda. Kwa maana mimi naamini mechi ya kesho kwa upande wa Simba nadhani tumeimaliza. Yanga hawana uwezo kupimana ubavu na kikosi cha Simba kwa msimu huu.
Yanga hawana uwezo kupimana nguvu na kikosi cha Simba. Namna ambavyo tulitazama gemu ya Singida, Singida inaonekana kabisa waliwazidi kila kitu Simba FC. Unataka kuniambia ubora wa Singida ni dhaifu kwa klabu ya Yanga?
Anakuambia kama Singida na Yanga wanacheza mpira. Umeona, kwa sababu Singida wakicheza na Yanga usifikirie kama atacheza mpira kama ule, kushanifahamu? Kwa sababu hata angalia wadhamini wa Singida na wa Yanga ni wale wale. Haya Super Sport nani Sport Pesa ndo wale wale. Umeona? Wale Singida wamecheza mpira ule kwa sababu wametumwa. Umeona? Yanga baada ya kuingia finali akamwambia Singida wazuie hao jamaa hao si wawezi, wazuie. Kwa hiyo Singida sio kama ule mpira kama aliocheza na ile juzi. Kama atacheza na timu yoyote hapa Tanzania, akicheza na Azam, akicheza na nani, akicheza na Yanga, umeona? Yule Singida nafasi yake nimetabiria mimi nafasi ya pili.
Yaani kama ule mpira ataucheza kweli. Naitabiria Singida anashika nafasi ya pili, umeona? Azam nafasi yake ya tatu, Yanga nafasi ya nne. Kwa hiyo Singida ule mpira aliocheza ndio mpira wake halisi, umeona? Lakini pia amepata msukumo kutoka kwa Yanga. Kwa maana hiyo ukiniambia leo kati ya kikosi cha Singida na cha Yanga, umeona? Singida ana watu, Singida ana wachezaji. Kwa sababu hebu angalia kwanza Gadiel Michael. Ni mchezaji ambaye kashacheza robo finali ya klabu bingwa. Pale Yanga mchezaji ambaye alicheza robo finali ya klabu bingwa unamkuta nani? Unamkuta Mkude. Umeona? Mwangalia Kakolanya, golikipa mzuri. Mwangalia mabeki wao wanajipanga, umeona? Lakini angalia hata viungo. Umeona kina Kagoma, wachezaji wazuri tu, Andabwile, wachezaji wazuri. Hata mwangalie mafuadi wao, winga zao. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wa mpira kabisa. Unajua kuna muda mwingine hata Watanzania watu tunakosea. Yaani Singida iliwachezesha Watanzania wengi, wachezaji wengi wa Kitanzania, lakini walionyesha uhai kwa sababu ni timu ambayo haiwadharau wachezaji wa kibongo. Sisi Simba na Yanga mara nyingi mashabiki huwa tunawaponda wachezaji wetu wa kibongo. Kama juzi unaweza kumkuta mchezaji anaingia John Bocco, mashabiki wengine wanakuambia Bocco wa nini sasa Bocco kazeeka. Lakini muangalie Dickson Ambundo, umeona kaachwa Yanga, lakini angalia alivyokionyesha kile kiwango chake. Unakuja kuuliza kwa nini huyu Yanga amemwacha? Ukimwangalia Dickson Ambundo, umeona na yule wanamuita sijui yule baba anataka bwana nani yule mchezaji wale mchukua South na Dickson Ambundo, yule Dickson Ambundo anacheza, umeona anasumbua beki kuliko kuona mchezaji unamng'ang'ania anakuambia baba nataka bwana, baba nataka bwana, umeona. Kwa hiyo ukimwangalia yule mchezaji kwanza kashusha timu daraja. Leo unamuondoa Dickson Ambundo unampeleka Singida, unaenda kumweka yule mchezaji kagongwa kidogo tu anakwambia mimi siwezi tena kucheza, kaogopa. Sio kama kaumia, anaogopa kucheza. Anakwambia ile beki ile linakaba toka kama kajiangusha mwenyewe. Mimi sijaona kachezewa rabu.
Uwezo wa Stephane Aziz Ki, hivi unahisi Ali Salum anaweza kuzuia mashuti yake?
Ndugu yangu, kwanza ndio maana tunarudi yule goalkeeper aliyomweka Azam na mimi, yani mimi naongea tukienda kufanya training mimi na yeye, mimi napita. Huwezi goalkeeper ikawa wewe mipira miwili unatokea yote unaikosa. Yule asisikia kutaka kufunga, yani yule ilikuwa mpira tu anatoa kama pasi ili forward huku.
Clement Mzize, goli la Clement Mzize umeliona?
Mule goalkeeper hamna ndugu yangu. Yale magoli mawili yote mimi sifungwi. Hamna goalkeeper mule. Kwanza kwa sababu gani goalkeeper namba 3? Unamweka goalkeeper namba 3, namba 2 yupo, namba 1 yupo, unaenda kumweka goalkeeper namba 3. Ina maana ile ni mipango kwa sababu kwanza saizi nikwambie kitu na naambia waandishi wa habari. Ila nyinyi waandishi wa habari mara nyingi mnaongea kwenye Simba tu, kwa Yanga huko hamuongei. Uhusiano wa Simba na Azam ulishavunjika. Saizi kuna mahusiano ya Yanga na Azam. Tangu Azam waweke B41 mkataba wao wa Yanga na Azam. Azam waje kumfunga Yanga. Umeona? Na angalia wachezaji wengi saizi Yanga wakikorofishana nao anawapeleka Azam. Umeona? Mchezaji anataka kuvunja mkataba lakini anakwambia mimi sikubali kuvunja mkataba. Kama una vipi unaenda Azam. Kwa hiyo kuna makubaliano maalumu. Watu hawajui tu.
Bosi amesema uwezo wa magolikipa wa Simba ni mdogo. Wewe kwa nini unapinga ndugu yangu?
Uwezo wa magolikipa wa Simba ni mdogo kwa mashindano ya kimataifa.
Hayo ni maneno ya bosi ameongea.
Ni mdogo kwa mashindano ya kimataifa, umeona eh? Lakini kwa sababu wale ni vijana.
Amesema hamuwezi kutoa kombe lolote lile.
Hayo sio maneno, hajaongea maneno hayo.
Bosi amesema.
Hayo maneno mnamsemea tu. Hawezi kusema maneno kama hayo.
Bosi amezungumza.
Hawezi kusema maneno hayo.
Bosi analeta golikipa mwingine.
Ngojea bwana, ngojea kabisa. Hajasema kama goalkeeper hawawezi kuchukua kombe. Yaani ukimwangalia, ngojea kwanza. Ukimwangalia Al-Salim, unaona Al-Salim uwezo wake sio mdogo kama anavyosema. Umeona ni mchezaji ambaye una goalkeeper ambaye unamwona anakuja, lakini leo ukisema eti bosi kasema, bosi ametoa ushauri, lakini hakusema kama eti uwezo wa magolikipa wa Simba.